Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Jeni Matete, mama wa watoto wanne, ni mkazi wa Nkuhungu, mtaa wa Mtube jijini Dodoma. Ni miongoni mwa zile kaya zaidi ya 600 zilizoathirika na mafuriko ya maji yaliyotokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Ni tofauti na wale walioamua kubomoa na kuyahama makazi yao na kukimbilia sehemu salama kunusuru maisha yao. Lakini Jeni kwake hali ni tofauti.
Kwenye haya maji ndo tunaishi hivi kama hivi mwanangu. Uwezo wa kwenda kulipia kodi hatuna, wengine tulishazoea hapa, tunajitafutia tukipata tukipato chakula tunakula. Sasa tunaenda tunaambiwa majumba ya watu, anakuambia 80,000 ulipie kodi ya miezi 6. Naipata wapi mwanangu kwa karine kama hii? Na watoto wanne. Anaenda shule lakini ni kwa shida kutokana vivuko hatuna. Naiambia kwamba serikali itusaidie sote tuliopatwa na haya majanga. Kwa kweli tunateseka sana huu mtaa. Msikiti hatuna wa kusali, umeshavunjika. Haya, shule ndio hizo ziko mbali. Kivuko hamna.
Huku akiwa amebeba mtoto mgongoni, Jeni anaketi kisha anaendelea na zoezi la kuhamisha maji yaliyojaa humu ndani. Mwenzangu anaamua kuzama naye ndani, kisha Jeni anatueleza.
Yaani maisha yangu ni magumu kama hivi, mwandishi wa habari, pa kulala ndio kama hivi. Sasa kweli hapo mtu una maisha? Unakuwa hauna maisha yoyote. Ndio maana tunaomba serikali yani itusaidie pamoja na majirani zangu wote, ni tunateseka, watu wengi tunalala nje miaka miwili, mwaka jana na mwaka huu. Lakini tulipokuwa tukinunua palikuwa hapapo hivi, na tungelikuwa tunafahamu hivi sisi tusingenunua. Yaani zikianza kunyesha, pa kukimbilia utakimbilia wapi? Na majirani ambao wenye nani zao wako mbali, inabidi mnatoka mnasimama. Manake anaweza kaporomoka kama hayo mengine madongo madongo haya. Tunasimama. Kwa kweli huu mtani tunapata shida, waandishi. Wanafika, wanafahamu mpaka mdiwani.
Uwepo wa maji haya yaliyochafuka kiasi cha kubadili muonekano halisi unaweka njia panda hatima ya watoto wanaopaswa kwenda shule.
Tunashindwa kwenda shule, maana hata kama ukivaa nguo ya shule maji yanakufikia mpaka hapa kiunoni. Na kama jinsi mimi ukiniangalia, hata nikipita kwenye shimo kuna mashimo, kuna visima. Hasa kikubwa hata wenye viti wenyewe wanatuona katika hali tulionao, lakini msaada hatupati. Tunaomba serikali itusaidie ili kututolea haya maji tuende shule na turudi katika makazi yetu, maana pia hata tulipohamia ni mbali na shule. Pia saa ingine unaweza ukaenda shule ukachelewa ukafanyaje ukarudisha, unachapwa bila sababu. Maelezo unayotoa maji wanakwambia maji yana sababu gani? Tunaomba.
Tunashindwa kwenda shule kwa sababu ya maji. Mvua ikinyesha ndo kama hivyo, hatuwezi kwenda. Mwalimu anauliza kwa sababu gani mmeloa, anatuambia, wanatufukuza shule, anasema nendeni kwa sababu tunakuwa tumeloa, tunadumbukia kwenye maji.
Sio Jeni Matete peke yake aliathirika na adha ya mafuriko haya. Nyumba hii imevamiwa na kaya zaidi ya 16 na kuamua kufanya kama makazi yao ya muda mfupi.
Mimi kwa jina naitwa Donasia Michael. Nakaa mtaa wa Bochela kwa mwenyekiti Juli. Sisi hapa mnapotuona tuko nyumba ya familia 16. Nyumba zetu zimezungukwa na maji, zimebomoka toka mwaka jana mwezi wa pili. Hatuna makazi wala pa kuelekea. Huyu aliyokuja kujenga hapa ndio tumekuja kujirundika hapo. Sai, hata hapa tulipo mwenye nyumba akija kutufukuza hatujui tunaelekea wapi. Hani shida juu ya shida.
Mpaka leo hakuna tulichoambiwa kitafanyika. Watu wako wanakaa kwenye mapagale, nyumba hazina hata milango, wameomba tu nyumba za watu, wengine hawana makazi ya kukaa hapa mjini. Tunaomba mtusaidie jamani, hali ngumu, maisha magumu, sisi tutaenda wapi? Tuko mjini hapa katikati, sisi tunaenda wapi? Rais Magufuli, tunaomba utusaidie, tunapata shida.
Na zono hanzalelwa nina miaka 42.
Nimekuwa hapa zaidi ya miaka 42.
Tonhalelwa mpaka nasomela mubuno na wahanga mubuno mpaka natolwa mubuno mpaka linu bahali nane wezukulu sininaona mbela mbali meme nhaino malenga, lakini ila mbali ya mema sana malenga mpaka wajenzi wetu wose wanakuza chukua bochela sese, lakini huona ni vibaya sana.
Nimesoma hapa, nimeolewa hapa na mpaka nina wajukuu. Kwa kweli sijawahi kuona maji mengi kama haya.
Mwenyekiti hali hii anaijua, taarifa anazo, diwani anaijua, mtendaji anajua, mpaka mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa anajua, wamekuja kuangalia hii hali.
Lakini hata kuja kuangalia hali ya wananchi wawaweke wapi ili wanusurike na hata na magonjwa tu ya maji kama haya. Unaona, lakini hawajafanya hayo.
Malalamiko ya wananchi hao yamemfikia mkurugenzi wa jiji la Dodoma Joseph Mafuru, ambapo licha ya kukiri kufahamu changamoto ya wananchi hao, anabainisha mikakati ya kukabiliana na swala hilo, huku mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Mavunde akisema kuwa tayari malalamiko ya wananchi hao alishawasilisha katika ngazi ya mkoa tayari kutafutiwa suluhisho.
Na kama mwakilishi wao niliwasilisha swala hili katika taasisi na mamlaka za serikali kwa ajili ya kuweza kupata ufumbuzi ili kuwapunguzia adha wananchi hawa. Na hivi sasa jambo hili liko chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa ambao wanaratibu namna bora kupata suluhisho la kuondokana na hii changamoto ambayo imewaathiri wananchi wengi na hivyo kuyakimbia makazi yao. Hivyo rai yangu ni kuendelea kuiomba serikali kutafuta namna yoyote ambayo inawezekana kwa wakati huu kuweza kuwapunguzia adha na makali wananchi ambao kwa kiasi kikubwa sana wameathirika kutokana na mvua nyingi ambazo zimenyesha katika eneo hili.
Umeniuliza, tunalifahamu na tumehangaika nalo na tunaumia kwa sababu leo ni wananchi wetu, lakini zile option za kuchimba, zile option mbili zilikataa. Tumekuja na option ya tatu sasa. Option ya tatu, tuyazuie maji yakiwa yanatokea kwenye mlima wa Itega. Mlima wa Itega unaonekana umelala hivi, ndio unaopeleka maji yale, hasa kipindi hiki cha mvua. Basi kuna mtaro pale wa kwenda kuconnect na barabara ya Singida. Hiyo ndio option ambayo tunaipambania na tunaenda kuianza. Ni project yenye gharama kidogo. Ndio maana unaona jiji lenyewe halijaanza, kwa sababu mradi ule peke yake ili uwe smart unahitaji bilioni 14.1. Sasa hiyo ni hela nyingi. Ya bilioni 14 ni hela nyingi, japokuwa tunaona maisha ya Watanzania ni muhimu zaidi, lakini pia kiwango hiki cha fedha lazima mpate vibali vingi. Kwa hiyo sisi kama jiji, mkakati wa haraka tuliofanya, moja, tumeandaa sehemu viwanja, kwa sababu lazima muwe na solution. Kama in case leo hamna hela hii bilioni 14 inakosekana, hatuwezi kuacha wale watu pale. Tumewaandalia viwanja kwa wananchi wote ambao wataathirika pale. Viwanja viko kwenye eneo la Mahungu, vimeshapimwa na tunatafuta utaratibu ili tuweze kuwapeleka pale. Wale ambao wameathirika sana tutawapeleka pale, tutaangalia namna mbalimbali za kusaidiana, kwa maana tuhakikishe kwamba wanajenga kwenye maeneo hayo. Hiyo tutapitisha kwenye vikao vyetu vya baraza kujua utaratibu gani vya kuhakikisha kwamba wazungu wanahitaji resettlement, namna ya kuandalia makazi mapya, kwa sababu kuna lugha.
Kulingana na wenyeji walioishi kwa zaidi ya mwongo mmoja katika eneo hili, hali ya maji kuwa mengi kiasi cha kutisha usalama wa watu haijawahi kushuhudiwa. Mimi ni Ronald Sonyo.
Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.